Tugeukie katika tenis ambapo mwanadada Serena Williams amemfunga dada yake Venus Williams katika fainali ya wanawake ya michuano ya wazi ya Australia na kuibuka bingwa kwa upande wa wanawake katika fainali hiyo kwa ushindi wa seti 2-0, matokeo yakiwa 6-4 na 6-4. Kwa ushindi huo, Serena ameweka rekodi mpya ya kuwa mwanadada aliyetwaa mataji makubwa mengi, yani Grand Slam, kwa mchezaji mmoja mmoja, ambapo ameweza kujinyakulia jumla mataji 23, huku taji la michuano ya wazi ya Australia likiwa ni taji lake la saba na kurejea kunako namba moja kwenye viwango vya ubora mchezo wa tenis kwa upande wa wanawake, akimshusha aliyekuwa nambari moja Mjerumani Angelique Kerber. Baada ya kipigo hicho, dada yake na Serena, Venus Williams, amempongeza mdogo wake kwa kuandikisha ushindi huo wa taji la 23 kubwa duniani katika michuano yote ya tenis, huku mwenyewe Venus akiweka rekodi ya kufika fainali akiwa na umri mkubwa zaidi kuliko wachezaji wote waliowahi kuingia katika hatua ya fainali akiwa na umri wa miaka 36. Naye Serena alielezea ushindi huo kwa dada yake kwa kumpongeza kwa kufika katika hatua ya fainali katika michuano mikubwa tangu mwaka 2009, lakini pia imepita miaka 8 mtazamaji, tangu afike fainali ya mwisho ya michuano hiyo ya wazi ya tennis. Na Serena ameibuka mbabe, amekuwa akimtesa mno dada yake, na jana ilikuwa leo asubuhi ilikuwa ni shughuli pevu ya kuonyeshana undava baina ya ndugu wawili. Baba yao ambaye ni kocha wa wote wawili alikaa jukwani yeye na mke wake kwamba yeye hawezi kumfundisha yoyote, akanashuhudia burudani ya tennis. Hebu pata uondo kidogo.
Game.
Na mtazamaji, Serena sasa anaweka rekodi mpya, mwanadada ametoa mataji makubwa yote, ndio bora, mataji 23. Na kufuatia kipigo alichokipata timu ya Liverpool cha mabao 2-1 kutoka kwa Wolverhampton Wanderers katika michuano ya kombe la FA na kutupwa nje, kocha wa Liverpool Jurgen Klopp amesema alaumiwe yeye kwa kipigo hicho kilichopelekea timu yake kufungashiwa virago katika michuano hiyo ya kombe la FA. Kauli ya Klopp imefuatia malalamiko ya mashabiki wa timu hiyo kwa kikosi cha Liverpool kushindwa kufurukuta mbele ya wageni wao timu ya Wolverhampton, ambapo Klopp akasisitiza kuwa lawama zielekeze kwake, kwani yeye ndiye aliyepanga kikosi hicho ambacho kilishindwa kuendana na kasi ya Wolverhampton. Katika mchezo huo magoli ya Wolverhampton alifungwa na Richard Stearman mwanzoni kabisa mwa mchezo katika dakika ya kwanza, na goli la pili likifungwa na Andre Weimann katika dakika 41, na kwa upande wa Wolverhampton ndio walipata mabao yao, lakini bao la Liverpool likifungwa na Divock Origi, raia wa Ubelgiji mwenye asili ya Kenya, katika dakika ya 86. Katika matokeo ya mechi nyingine, Chelsea wameiadhibu Brighton mabao 4-0, Manchester City ikishinda bao 3-0 dhidi ya Crystal Palace. Tottenham Hotspur wenyewe wakiifunga Wycombe Wanderers mabao 4-3 na Oxford United wakiiduaza Newcastle United kwa goli 3-0. Mechi inaendelea muda huu ni Arsenal wanacheza dhidi ya timu ya Southampton. Nawe mpenzi wa michuano ya AFCON mataifa Afrika pale Gabon, pambano la robo fainali ya kwanza kati ya Burkina Faso dhidi ya Tunisia limemalizika kwa Tunisia kutupwa nje ya michuano hiyo baada ya kunyukwa mabao 2-0 dhidi ya Burkina Faso. Baadaye ni robo fainali ya pili, shughuli pevu ni kati ya Senegal dhidi ya Cameroon.